Kumpa pole mzee Kuzenza na familia yake kwa sababu ya msiba huu wa kijana wake Salawa. Lakini wapeni pole wananchi wote wa Lyele kwa sababu ya msiba huu wa kijana Salawa. Lakini pili, niwaombe wananchi wa Lyele, kwa sababu inaonekana kwa maelezo yaliyotolewa hapa, inaonekana huu ni utaratibu wenu wa kawaida wa kupenda ugomvi na wakati mwingine hata kuuana, kwa sababu wazungumzaji waliopita wamesema hii si mara ya kwanza jambo kama hili kutokea. Lakini ukiangalia kijiji chenyewe ni kijiji kidogo sana, hakina watu wengi, lakini matukio makubwa ya namna hii ya kusikitisha yanakuwa yanajitokeza mara kwa mara. Kwa hivyo sisi kama serikali tumekuja kwanza kuwahakikishia wananchi wa Lyele kwamba serikali ipo, itakuwepo na haitolala, na matukio ya namna hii serikali haiwezi kuyafumbia macho. Hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wote ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine kusababisha kifo cha Salawa. Kwa hiyo mzee Mazenza, sisi tunakutaka kwanza uwe mstahamilivu, uwe mwenye subira, lakini pia usiwe na moyo wa kulipa kisasi wewe na familia yako. Acheni taratibu za kisheria zifuate nini mkondo wake. Mzee, umenisikia? Umenielewa? Kwa sababu kwanza kifo hupangwa na Mwenyezi Mungu, lakini kinapopangwa na Mwenyezi Mungu lazima kuwepo na sababu ya kifo. Sasa sababu hii ni sababu ambayo haikubaliki. Wakulima na wafugaji wote ni Watanzania na wote wana haki sawa kwenye ardhi yao ya Tanzania na wote wana haki sawa kwenye kijiji cha Lyele. Kunapojitokeza tatizo la namna hii, ni vema wananchi wakazingatia sheria, lakini pia serikali za vijiji ni utaratibu unaofaa kufanya sensa ya mifugo ili tuweze kujua, je, kijiji chenu kinaweza kustahamili kubeba mifugo iliyo mingi kuliko ukubwa wa ardhi iliyopo? Ili kama kijiji hiki hakina uwezo, serikali itajua namna gani ya kufanya ili wafugaji waweze kupewa eneo ambalo watafanya ufugaji wao bila kuwabugudhi wakulima. Kwa hiyo wafugaji wanayo haki ya kuzingatia sheria na taratibu ya kutokulisha kwenye maeneo ya wakulima, kwa sababu kwa kufanya hivyo inakuwa ni chimbuko la migogoro. Lakini wakulima nao, inapojitokeza hali ya namna hiyo, kuchukua sheria mikononi ni kinyume cha sheria na ni lazima serikali ionyeshe ukali wake. Kwa hivyo nimeambiwa kwamba aliyesababisha kifo hiki Bwana Daudi amekimbia, lakini hawezi kuikimbia serikali. Popote alipo atasakwa, atakamatwa, atapelekwa kwenye vyombo vya dola na sheria itachukua mkondo wake. Na wale wote waliohusika kwa namna moja au nyingine kwenye ugomvi ule uliosababisha kifo cha Salawa, naagiza jeshi la polisi wakamatwe wote mara moja, wafikishwe kituo kikubwa cha polisi Namanyere, wafunguliwe jalada la mauaji, wataenda kujitetea mahakamani na sheria huko ndiko itakakowaachia huru au itakakochukua nafasi nyingine. Kwa hivyo leo Taratibu zikishakamilika, mzee Mazenza Kuzenza utakabidhiwa maiti. Wewe na wanakijiji mshirikiane mumzike kijana. Lakini narudia tena, wale waliofanya tukio hili hawatoweza kuikimbia serikali. Serikali iko popote pale ndani ya ardhi hii ya Tanzania. Kwa hiyo kama amekimbilia Sumbawanga, tutawasiliana na watu wa Sumbawanga, watamsaka. Kama amekimbilia Mwanza, tutamsaka, atarudishwa hapa na sheria itafuata mkondo wake. Lakini vijana pia, kwa sababu nimesikia kwamba kijana mwenyewe kwanza ni mdogo, unajipotezea bure maisha yako. Sasa hivi atahangaika kutwa kutwa, anajificha, hatofanya tena maisha yake, ndo itakuwa mwisho wake.
Pembeni kule, mshikeni yule pembeni.
Nani?